Shika. Nimerudi na kuku. Naenda kamchinje, wamuandae kwa ajili ya daku.
Ah. Sasa umemweka kwa wapi?
Yuko nje pale, mchinje kuku kwa ajili ya daku.
Ah, sawa. Alhamdulillah.
Nimemwambia Shadafa akachinje kuku. Na kuku alikuja naye hapo nilimnunua 25,000. Nimemwambia akachinje kule. Hebu niangazie maji kama yapata moto.
Haya, sawa.
Mke wangu. Mke wangu. Mimi natoka naenda kwenye tarawehe wakati mmoja.
Oh, okay, sawa. Uende salama mume wangu.
Asante sana. Ina Obama swabilina.
Inshallah.
Nisha. Nisha. I think you know me very well. And you know everything about me. I'm very untouchable. When I was young, I was a very bad man. Sikuwa na utani na mtu yoyote. Sikuwa na utani na mtu yeyote. Sasa nilijicontrol vipi na kuishi katika jamii vizuri? Nilijicontrol kwa kuepuka ukaribu na watu, kwa sababu nafsi yangu ni nyepesi kukasirika, nafsi yangu ni nyepesi kuchukia, na huwa nikichukia nakuwa mtu mbaya sana. Na ndo maana sina marafiki wengi. Nyumbani kwangu tangu Nisha ufike hapa, marafiki zangu ambao wewe umewaona wanakuja kwangu hawazidi hata watatu. Kwa nini? Kwa sababu sipendi kukaraisha nafsi yangu. Mimi ni mtu mbaya sana nikichukia. Naongea haya kwa sababu jana umenichukiza mno katika maisha yangu. I swear to God. Umenichukiza mno. Nisha, serious kweli unakuwa na mdogo wangu katika mahusiano? Shadafa. Nyumbani kwangu. Nisha, nimekupambania mimi, unapewa mshahara mzuri 150,000. Lakini bado haitoshi kwenye huo mshahara tena, na mimi binafsi nakupa 150,000, 300,000 nachukua. Bado nakupa mahitaji ya kila mwezi 150,000 tena. Nisha, kwa nini unapenda kusumbua akili yangu? Hivi unajua kabisa mimi nina mke na familia, lakini bado nipo na wewe. Cheki ninavyohangaika nyumbani kwangu, lakini nanyata kama jizi. Yaani nazunguka zunguka tu kwenye nyumba yangu kama mwanga nikitaka kuingia kwako. Unajua yote kwa nini nafanya? Because I love you. Sasa kwa nini unanifanyia vitu vya kijinga? Kwa nini unanifanyia vitu vya kipumbavu kabisa hivi? Ah, inna Allah maswabilina. Nisha, why?
Hapana. Naomba nisamehe bosi.
Unaona ulivyobadilika? Unaona ulivyobadilika? Eti unaniita bosi, naomba unisamehe. Mimi bosi wako, tuko wawili, tuko faraga. Bosi wako unaweza ukamvalia kanga moja. Kwa nini umevaa kanga moja? Si unajua kwa sababu ni mpenzi wako. Eh? Kwa nini unafanya vitu vya kipumbavu? Umebadilika Nisha. Why? Unaingiza mwanaume mdogo wangu tena mdogo wangu nayemlea namfuga mwenyewe nyumbani kwangu. Alafu mimi naongea wewe unalia. Oh man.
Nisamehe mpenzi wangu. Kusema kweli Shedafa alikuja tu kwa ajili ya kuniuliza masuala ya barua. Na yule akamkuta humu ndani. Lakini mimi sikuwa na chochote naye kinachoendelea. Unisamehe mpenzi wangu, sirudi tena.
Okay, fine. Sawa. Hamna shida. Ila nikwambie tu ukweli ambao upo. Leo nilijipanga kiubaya ubwela. Nilikuja afuile munu wasigale munu.
Una maana gani ukisema hivyo?
Nilijipanga kivita. Wanaokufa watu, wanaoishi watu, kivyovyote tu kingetokea hapa chochote. Vita ni vita mura. Ningemkuta Shedafa kama Magufuli. Sijui nini kingetokea. Ila naamini ningekuwa kwenye majengo ya serikali nyuma ya nondo, alafu nyinyi mngeshiriki mazishi yake hapa nyumbani.
Lakini naomba unisamehe mpenzi wangu, na kweli sitorudia tena, haitojirudia.
Promise me.
Promise. I promise you, nisamehe.
Nahitaji kupumzika. Allahu akbar. Inna Allah maswabirin. Leo chungu cha ngapi?
9.
Cha 19. Kumbe tunamalizia malizia vyungu. Inna Allah maswabirin.
Karibu mama.
Asante sana. Allah akbar.
Pole. Sahihi. Kama useme.
Ya, nakusamehe kwa jinsi ulivyonifanyia kwa naendaje. Nawezaje kwa makasiriko?
Sabe. Amka basi. Uwai maana kuna msikiti mwingine kwa tayari. Nimeshamaliza kusoma.
Unaweza kuswali?
Umemaliza?
Acha nipumzike kidogo, nimechoka sana mimi. Lakini nimenitembeza dirisha dirisha pale kwenye kiti kote huko, nimechoka.
Nesha. Nesha. Nesha.
Beba.
Fungua mlango.
Nakuja.
Nesha. Nesha. Nesha.
Dada,
Fungua, fungua mlango.
nakuja. Nakuja.
Njoo haraka, njoo fungue mlango.
Dada, nakuja.
Nenda. Yesu Kristo. Yesu Kristo uliye hai, nakuomba uniokoe katika aibu hii. Yesu Kristo mwana Nazareti uliye hai, nakuomba usiniache. Mimi Muislamu, Mtume Muhammad, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, Allah maswabirina. Na Mwenyezi Mungu usiniache. Aibu ya Ramadhani. Bismillahirrahmanirrahim.
Nesha.
Nakuja dada, nakuja.
Mbona umechoka kufungua mlango? Naonekana una wasiwasi, una shida gani?
Umenishtua tu, afu nilikuwa nimelala. Sio kawaida yako kuja kunigongea usiku kama huu.
Njoo sebuleni na maongezi na wewe.
Sasa hivi
Sasa hivi njoo sebuleni na maongezi na wewe.
akaniambia kwamba niende sebuleni, ana maongezi na mimi kwa sasa hivi.
Ana maongezi na wewe?
Ndio, mimi hata sielewi mbona usiku usiku.
Maongezi gani sasa hayo? Lakini hajagundua chochote.
Ila ungetangulia kwanza ungeenda.
Ah, we unatumia akili gani wewe? Unataka kutumia kama unatumia pumba? Eh? Kichwani kwako kuna akili? Nikirudi sasa hivi atajua kama alikuwepo humo. Hapa yenyewe hatujui anataka kwenda kukwambia nini. Ah!
Taratibu. Basi ngoja mimi nijiandae.
Nenda kamsikilize.
Nisha,
Abe dada.
nimekuita hapa, nataka uniambie. Maana naona humu ndani kwangu sasa hivi hakuko sawa. Kuna kitu kinaendelea humu ndani kwangu unachokifanya. Halafu hauniambii chochote.
Mbona mimi sijui chochote dada?
Niambie humu ndani kinaendelea nini? Ikiwa mimi mwenye nyumba na sijui na wewe unakijua.
Kweli dada, mimi sina nachokijua, labda ungeniambia nini kinaendelea. Lakini mimi sijui chochote.
Nisha, mimi nikibadilika na kuwa mtu mbaya sana. Usitaki nione upande wangu wa pili.
Kweli dada, mimi sijui, yaani sijui chochote, labda tu ungeniambia nini kinaendelea, lakini mimi sifahamu chochote kwa kweli.
Nisha, kumbe unatembea na Shedafa. Nisha, wewe kutembea na Shedafa wewe?
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam mume wangu. Karibu mume wangu.
Ah, asante. Asante sana, mshukuru. Shakari. Ina Allah maswali.
Nakuja. Nisubiri hapo nakuja. Mume wangu.
Mke wangu. Wakati naenda masjid, kuna sauti za ajabu sana nilikuwa nikizisikia. Nilikuwa nimeanza kusikia naitwa Mr. Kasambala, Mr. Kasambala. Lakini nikigeuka nyuma sioni mtu. Bado itoshi, nikaa nasikia sauti ambazo nishai kuzisikiaga tena nikiwa sehemu za makelele mengi. Macho yako yanaona kama mimi au macho yako yanaona kama mimi? Meddie Kagere anatetema. Sasa nikigeuka nyuma simuoni mtu. Kiukweli nafsi yangu ilijawa na hofu sana. Namshukuru Mungu nikasoma Suratul Inna Allah Maswabirina, nafsi yangu ikajawa na ujasiri. Lakini pamoja na kujawa na ujasiri nikasema siwezi kwenda masjid. Bora nirudi nyumbani nipumzike. Kesho inshallah biidhni Allah nitaenda. Kwa hiyo nimerudi mapema kwa ajili ya kupumzika mke wangu.
Pole sana mume wangu.
Asante. Naona mna kikao sebuleni, vipi kwema?
Kwema tu mume wangu. Naongea tu na mdogo wangu mara moja.
Kwema lakini.
Kwema.
Okay, sawa.
Haya.
Dada, mimi naomba tu nikwambie ukweli. Kusema kweli mimi na Shedafa hakuna chochote kinachoendelea.
Ila siku ile alikuja tu chumbani kwangu kwa ajili ya kuja kuniuliza yale masuala ya barua, lakini kila mtu ndani alifikiria mimi vibaya.
Sasa unalia nini Nisha? Mimi si nimekuuliza tu.
Nalia kwa sababu najisikia vibaya na nikale anafanya uchafu aliyekuwa sio tabia yangu.
Nisha, na mbona hujaniambia kama una mtu? Mpaka nafikia tu kuja kukutolea barua. Mbona umeshtuka? Kuna nini?
Nimepata tu taarifa mbaya,
Taarifa gani?
taarifa za msiba.
Msiba? Hebu naomba useme. Nisha! Nisha unatembea na mume wangu. Mume wangu mimi humu ndani.
Nisamehe. Dada, nisamehe. Dada. Dada.
Yaani Nisha mimi leo sasa ndo na.
Wewe vipi? Wewe umestuka hivi?
Nimeota ndoto mbaya.